Maisha yana changamoto nyingi sana, lakini kwa watu waliofanikiwa zaidi wanaelewa kwamba changamoto hizo ndio zinawafanya mara nyingi wafike katika level za juu zaidi katika maisha au katika mafanikio makubwa zaidi katika maisha. Wakati wewe ukiwa unataka kuzikimbia changamoto au wakati wewe ukiwa unaona kwamba kwa nini unapatwa na matatizo yanayokupata, kuna mwingine anafurahia kwa nini hayo matatizo yanampata, kwa sababu kuna somo kubwa sana kwenye kila changamoto ambayo inatokea. Sasa nafahamu tupo kwenye nyakati ambazo kuna mengi sana yanaendelea katika maisha yetu. Kuna watu wana changamoto za kiuchumi, za kimahusiano, za kifamilia, kijamii, yani kuna mambo mengi sana ambayo ni changamoto sana kwenye maisha yetu. Sawa sawa. Sasa leo hii nitakupa mambo 10 ambayo yanaweza kukusaidia sana unapokuwa unapitia changamoto na unahitaji kuendelea mbele na maisha yako. When you want to move on with your life. This is your video. Karibu sana. Yeah, we are back. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Kwa wale ambao mara ya kwanza kabisa wanajiunga kwenye channel hii, tafadhali hakikisha una subscribe, una like, una share. Video yoyote ambayo utaona ni nzuri inamfaa mtu fulani, wewe unayemfahamu, tafadhali mtumie ili iweze kuwa vizuri zaidi kwake, kwa sababu kuna mengi sana yanatokea hapa. Tunaposema each one teach one, namaanisha kwamba wewe umejifunza hapa, lakini pia kile ulichokielewa unaamua kwenda kumfundisha mtu mwingine, bila shaka inakuwa each one teach one. So twende moja kwa moja. Leo hii nimesema nitashare mambo 10 ambayo yanaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa mtu ambaye amepitia matatizo mengi sana na amefika kwenye point ambayo sasa anahitaji kumove on, anahitaji kuendelea na maisha yake. Tunafahamu matatizo huwa hayasahauliki kirahisi, kwa sababu kuna nyakati ambazo unaweza kuwa unataka kwenda mbele, lakini unajikuta tu yanakukumbusha tu jana palivyokuwa, au yanakukumbusha huko ulipotoka, kama ni changamoto labda za kimahusiano, labda mtu ndoa yake imevunjika na hana tena namna nyingine ya kurejea kwenye hiyo ndoa, lakini anatakiwa aendelee mbele, lakini bado kuna mambo fulani fulani yanakuwa yanakuvuta nyuma. Sasa nimesema leo hii kama wewe ni mtu ambaye umepitia vitu vya namna hiyo, basi video hii itakuwa ni kwa ajili yako, kwa sababu huwezi kufocus kwenye mambo ambayo yanaweza kuletea mafanikio kama bado kuna mengine yanakuvuta nyuma ambayo hayana kichwa wala miguu. Kwa nini? Kwa sababu hayaendi kutokea tena. So ungana na mimi tupitie jambo la kwanza mpaka la 10. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba at some point some people can stay in your heart but not in your life. Katika maisha yako unatakiwa uelewe kwamba kuna nyakati baadhi ya watu fulani fulani ni sahihi kwao kukaa katika moyo wako. Yaani kwamba wanaweza kukaa kwenye moyo wako. They can stay in your heart but not in your life. Sasa hili jambo ni rahisi sana kulizungumza, lakini huenda likawa vigumu sana pia kulifanya katika vitendo, kwa sababu nachukulia mfano labda ulikuwa kwenye ndoa fulani na mtu fulani ambaye hiyo ndoa ilikuwa imejengeka vizuri sana. Kwa mfano binafsi, hata huu mfano kama huu mimi hapa nahusika. Wakati fulani nilikuwa kwenye ndoa. Hiyo ndoa na yule mtu ni ndoa ambayo ilikuwa ina matashtiti, ndoa full matangazo, ndoa ina mambo mengi, ndoa mapicha kila siku, ndoa hivi na hivi, ndoa. Yaani mambo fulani kama vijana ambayo tulikuwa tunapenda kuyafanya. Kwa hiyo unajikuta kwamba kile kitu kila siku ulikuwa unapenda ukifanya. Kwa hiyo yani mambo fulani hivi, alafu ulipokuja kuachana na yule mtu kwamba hakuna tena ile ndoa, unajua unaingia kwenye stress fulani, kwa sababu yale maisha yote ambayo labda mlikuwa mnafanya jana hayapo tena. Yule mtu ambaye ulikuwa unafanya naye jana ya maisha hayupo tena. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa kila siku na imeshakaa, imeshakukaa tayari, kwa sababu naweza nikakueleza tu kwa ufupi kwamba kisaikolojia mwanadamu yeyote anaweza kutengeneza tabia mpya katika kipindi cha siku 21. Ina maana siku 21 ukifanya kitu katika mwendelezo wake moja kwa moja inakuwa tabia yako. Sasa fikiria kama ni ndoa labda umekaa mwaka mmoja, miaka miwili. Ina maana kuna siku 21 ngapi humo ambao umetengeneza tabia mpya ngapi ambazo zimeshakaa, zimeshajikita na mwili wako na akili yako, kila kitu na saikolojia yako imeshakubaliana kwamba huu ndio utaratibu wa maisha yako. Alafu unaamka kesho hicho kitu hakipo. Ina maana kwamba bila shaka utakuwa unapitia kwenye stress nyingi sana ambazo yani huenda huo msongo wa mawazo ni mkubwa sana kiasi kwamba mtu kama hajaandaliwa vizuri kuface matatizo au kukabiliana na matatizo, anaweza yeye mwenyewe moja kwa moja akaingia kwenye matatizo au akataka labda kujilazimisha kurudi kule alikotoka. Sasa hapa ndipo unapotaka nikueleze kwamba yani sisi Mwenyezi Mungu alitupatia brain, inatusaidia, akili aliyotupatia Mwenyezi Mungu inatusaidia sisi kuwa tofauti na viumbe wengine kama wanyama. Kwa nini? Wao wanaweza wakafanya mambo yao ya kinyama, mambo ya ovyo ovyo. Lakini sisi tumepewa akili kwamba ufike muda tuitumie. Kwa hiyo muda wa kuitumia ni muda wa kuelewa kwamba oho, kuna wakati ni sahihi watu fulani wakakaa kwenye moyo wako, it's okay, lakini sio lazima na sio sahihi watu wao kuwa kwenye maisha yako, kwa sababu wanapoendelea kuwa kwenye maisha yako, kwa mfano Huyu mtu umeachana naye, lakini wewe unatakiwa uende na maisha yako na yeye kashaendelea na maisha yake, afu wewe bado unamfikiria bado, ina maana wewe umemweka sasa kwenye maisha yako, lakini kwenye moyo wako hayupo. Kitendo cha kuwa kwenye maisha yako anakuletea matatizo sasa, kwa sababu labda huendi kwenye shughuli zako tena, hufanyi shughuli zako kiufanisi ilivyokuwa inatakiwa, muda wote mawazo sehemu kubwa yamechukuliwa na yule mtu. Kwa hiyo sasa ni tatizo. Kutatua tatizo, anatakiwa aondoke kwenye maisha yako. That's why I'm saying you have to realize at some point in life kwamba it's okay for some people to be in your heart but not in your life. Ni sahihi tu, ni sawa, ufahamu kabisa kwamba ni sahihi watu wakati mwingine mtu fulani au watu fulani wakawa kwenye moyo wako, lakini ikinapofikia kwamba unahitaji kuendelea mbele, sio sahihi wale watu waendelee kuwepo kwenye maisha yako. Nafikiri hiyo imepita vizuri. Tuangalie point ya pili. Some people come to your life just to teach you how to let go. Kwamba kuna baadhi ya watu wanakuja kwenye maisha yako, yani kukufundisha tu namna gani au jinsi gani ya kuacha, yani jinsi ya kuacha kitu fulani na kuendelea mbele. Sasa unaweza mtu ukajiuliza kwamba labda kwa nini mimi, ukakaa kwenye manunguniko mengi sana, lakini trust me, sometimes huenda Mwenyezi Mungu labda anakupitisha katika ukutane na watu wa ovyo ovyo kwanza, watu ambao mtakwazana, mtaenda ovyo ovyo, yani hamtaelewana, au umri pia, yani kuna mambo mengi sana, lakini unakuta kumbe anakupitisha hapa ili ujifunze kitu fulani, kwa sababu amekuandalia mtu sahihi na mzuri sana mbele, au kwa sababu umeandaliwa kitu kizuri sana mbele ambacho unatakiwa kukutana nacho, ambacho ukikutana nacho sasa hivi utaharibu. Kwa hiyo unapitishwa sehemu kama dress rehearsal, inakuwa kama rehearsal ili unapoingia hapa sasa uwe umekomaa, uwe umeelewa, uwe unathamini, unajua thamani, sawa sawa. Kwa sababu kuna usemi mimi unaupenda sana, unasema kwamba it's better to be ready for an opportunity and not to have one than having an opportunity and not being ready. Kwamba ni bora wakati mwingine uwe tayari kwa fursa fulani alafu hiyo fursa ukaikosa. Alright? Yani kwamba let's say, fikiria kama mimi nilivyo sasa hivi. Yani nimekomaa kiakili, kila kitu yani sawa sawa, unajua eh? Fikiria afu labda ningekuwa sijaoa. Ni sawa. Ina maana mimi niko tayari, nishajiweka tayari, niko tayari kuoa, lakini labda ningekuwa sijaoa. Mfano ningekuwa sijaoa, you know? Kwamba ningekuwa I'm ready for an opportunity, marriage, afu not to have one, nikaikosa hiyo opportunity, si ndio? Lakini sasa ubaya ni kwamba than having an opportunity and not being ready, kuliko kuipata hiyo opportunity afu usiwe tayari. Kwa hiyo kile kitu ambacho kwamba huenda ukikipata mapema na wewe haukuwa tayari, kitaharibika, kitapotea. Kwa hiyo pointi hii inachotufundisha ni kwamba usiwe king'ang'anizi, yani using'ang'anie. Unapoona kwamba this is the end, jifunze kukubaliana na situation na kwenda mbele, na sana sana kujifunza kuangalia nini kipo. That's why I'm saying some people come to your life just to teach you how to let go. Kwamba kuna watu wanakuja kwenye maisha yako ili kukufundisha tu jinsi gani ya kuendelea mbele, sawa sawa, jinsi gani ya kuachana na situation fulani, jinsi gani ya kuwaacha watu fulani, alafu ukaweza kujifunza kitu kipya. So kuna mengi sana, kuna yani hapa kuna ukiacha tu mahusiano labda hayo ya ndoa, lakini kuna hata mambo ya business partners, watu ambao wanashirikiana labda kibiashara. Kuna mtu anaanzisha biashara, anaamua kuunganisha nguvu na rafiki yake fulani labda walisoma naye au wako naye mtaani au wamekutana tu. Kuna marafiki wengine ambao unakutana nao tu mnaamua kufanya biashara, alafu mbele mnakwenda katika lile jambo, kuna tatizo linakuja kutokea, unagundua kwamba huyu hakuwa mtu sahihi mimi kuanzisha naye biashara. Then you understand, you have to understand kwamba some people come to your life just to teach you how to let go. Yaani kuna watu wanakuja tu kukufundisha kwamba namna gani unaweza kuachana na watu wengine. Lakini kuna somo kubwa sana hapo mbele yake. Ukishajifunza hilo, ina maana utakuwa makini zaidi katika kumtafuta, kama ni business partner mwingine, kama ni wife or husband mwingine, kama ni what, ni what, ni so and so and so and so and so and so. Tuangalie jambo la tatu. Not everyone will understand your journey, and that is just fine. You have to focus on your path and let others focus on theirs. Kwamba sio kila mtu kwenye maisha ataielewa safari yako, kwamba wewe unaelekea wapi, unafanya nini. Yaani sio kila mtu ataelewa kwamba huyu EZDEN Jumanne anafanya nini, kwani huyu EZDEN Jumanne ndo nani, mbona kaka mtu sikaelewi elewi kanafanya nini. Sio kila mtu ataelewa. Na that is why unaposti video nzuri sana, somo zuri sana, kuna like, kuna like, kuna like, kuna dislike, kuna dislike, kuna dislike. That is life. Hiyo ni kawaida sana. Unajua hutakiwi kuanza mbona wananipa dislike wakati video nzuri. No.
Hayo ndiyo maisha. Mwenyezi Mungu ametuumba tuko tofauti, na light kama wote tungekuwa sawasawa, tuna mtazamo unaofanana, ina maana maisha yangekuwa ya ajabu sana, kwa sababu tusingeweza kuishi na kufurahia maisha kama tulivyo. Utofauti wetu ndio ukamilifu wetu. Hatujakamilika, kwa hiyo wote tuna utofauti kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko vile. Kwa hiyo kwenye maisha kinachotakiwa sana ni uelewa mkubwa sana. Ndio maana nataka uelewe kwamba jambo ambalo litakusaidia utapokuwa kwenye tatizo au matatizo, sawa, kwamba sio kila mtu ataelewa safari yako. That is just fine. Hiyo ni sawa kabisa. Yaani kama vile wewe huwezi kuelewa safari za watu wengine. Na sio lazima uelewe. Kwa nini uelewe safari za watu wengine? Hatujaletwa hapa kuja kuelewana safari za watu wengine. Tumeletwa hapa kuja kuishi, kuelewa safari zetu wenyewe na kujifunza, kwa sababu tukielewa safari zetu wenyewe tutajua changamoto na wapi tunatakiwa tuelekee na nini tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo focus kwenye kile ambacho wewe unatakiwa kufanya na kukuimarisha wewe. Waache wengine nao wafikirie ya kwao, wafanye ya kwao ambayo yatawaimarisha wao, na hiyo sio biashara yako wewe. Hali kadhalika wao sio biashara zao kuangalia wewe unaishi vipi. Kwa hiyo wewe ukishaelewa, just focus kwenye njia yako, achana na watu wengine, achana na mambo ya watu wengine. Same time ukiwa unaendelea, ukiona watu wanaongea ongea, unaelewa tu, yeah, I understand. It's not everyone who can understand my journey. Mimi mwenyewe na safari yangu. Kwa hiyo hawa wanazungumza tu wasichokijua. It's okay, ukielewa it's okay, no problem. Jambo la nne ambalo linaweza likakusaidia unapokuwa una matatizo, unapitia kipindi kigumu na unahitaji kuendelea mbele na maisha yako ni kwamba don't you ever feel guilty for going after what you want in life, because this is your life. You need to live it fully while you have a chance. Kamwe usije ukajisikia vibaya au yani ukajitia hatiani, kuhisi hatia kwamba kwa nini mimi nafuata hiki ninachokipenda. Haya ni maisha. Mwenyezi Mungu kaumba kila mtu tofauti, kila mtu na jambo lake, kila mtu na uwezo wake katika namna tofauti kabisa. Unaweza ukapata watu wawili wanafanya jambo moja, lakini wakawa tofauti kabisa katika matokeo yao. Hiki ndio tunachokizungumza kwamba kwa hiyo wewe usije ukajisikia vibaya kwamba uka feel guilty, yani ukaona kwamba kama nina hatia fulani, kwa nini nimeamua kufuata ninachokipenda wakati labda babangu alikuwa anataka mimi niwe daktari, sasa mimi naona mimi bwana napenda kuwa mchoraji, kwani kwa hiyo nimeamua kufuata uchoraji, kwa unajisikia vibaya. No, don't. Mambo mengine ni mambo ya kuelewana tu na watu wengine ambao labda wanaweza kuwa wanatusimamia kama wazazi na nini, lakini kuna namna fulani unaweza ukatafuta ushauri au ukatafuta watu ambao unaona wanaweza wakawashauri wazazi wako. Hapa naongea na wanafunzi ambao huenda wapo kwenye situation kama hii kwamba baba, mimi bwana natamani kuwa mtangazaji, sitaki habari za kazi za kiuni, sitaki habari za kazi za kiuni, sijui nini. Hutaki kupigana naye mzazi, jaribu kutafuta, yani jaribu kwenda mbele kutafuta watu ambao unaona wanaweza wakamshauri, jenga sababu za msingi zaidi, lakini same time uwe unajua ndoto yako ni nini, na kama usiache kuifanya unapokuwa mwenyewe ukiwa unaendelea kujijenga taratibu kuendea katika hicho unachokitaka, na usijutie safari hiyo, kwa sababu ni kitu kibaya sana. Fikiria siku ya mwisho labda unakufa afu unagundua kwamba yani ulikuwa una vitu vingi sana vya kufanya na haukuwahi kuvifanya, haukuwahi hata kujaribu. Jaribu kile ambacho unaona moyo wako unakusukuma ukifanya. Fanya kile ambacho unaona moyo wako unakusukuma ukifanya. Na ukiona kwamba watu wote hawaelewi, it's okay. Huhitaji kujitia hatiani, kujutia kwamba labda najutia sana kwa nini nimeamua mimi kuchagua kuwa mtangazaji, mimi labda sikufanya kitu fulani. No, don't. Okay? Ni mambo fulani tu, fikra na hisia fulani zikikaa sawa kichwani, ugumu na yani ugumu wa maisha unaondoka, afu unakuja wepesi mkubwa sana, kwa sababu mambo ambayo kumbe mwanzo ulikuwa unaona ni matatizo makubwa sana ni mambo madogo tu. It's just a matter of perception. Ni issue ya kimtazamo wakati mwingine, na sehemu kubwa huwa ni mtazamo. Sawa? Tuongelee jambo la tano. I'd rather be hated for who I am than loved for who I'm not. Kwamba ni bora nichukiwe kwa kile au kwa vile nilivyo kuliko nipendwe au nitafute kupendwa sana na watu kwa vile ambavyo mimi sivyo au vile ambavyo mimi siko hivyo. Sasa hili ni tatizo la watu wengi sana, na hapa kuna mambo ya mob psychology, yani kuna mambo ya kufata mkumbo, mambo ya kuona kwamba labda watu fulani wamefanya hivi, kuna mambo ya kuiga hapa. Yani kuna wale watu ambao wameona labda watu fulani wamefanikiwa kwenye mambo fulani, wanafikiria ni rahisi labda na wao wanataka wajitumbukize moja kwa moja waanze kwenda. Matokeo yake muda unakuja kwenda, unakuja kugundua wamepoteza muda mwingi sana kufuata kitu ambacho labda hakikuwa kabisa sehemu ya maisha yako. Na ukweli unaouma sana kwenye maisha, Mara nyingi sana watu hujifunza mwishoni, na hili ndio baya zaidi, kwa sababu huku mwishoni huwezi jua sasa mwishoni kutakuwa ni mwisho baada ya muda gani kupita. Huenda ukawa ni muda mrefu sana umepita ambao ndo ukaja kujifunza somo fulani ambalo ungekuwa makini kufuatilia na kujifunza tabia na mambo mengi mengine, huenda ungejua au ungetambua mapema sana kwamba hili sio jambo langu. Kinachonisukuma hapa mimi ni kwa sababu tu labda nimemuona jirani yangu amefanya, au nimemuona mtu fulani anafanya, au mtu fulani chuoni kwetu anafanya, au ofisini kwetu anafanya, na mimi nataka kufanya. Kwa hiyo usifanye mambo kwa sababu hiyo. Yaani usio unasukumwa kwa sababu unataka kuiga, kwa sababu watu fulani wamefanya kitu fulani wakafanikiwa. Jitafute sana wewe, jitafute sana wewe, ujue wewe unaweza kufanya nini, wewe unataka kufanya nini. Je, unawezaje kufanya hayo unayotaka? Huu ni wakati bora sana kwenye maisha wa mtu kuwepo hai, kwa sababu vitu vingi sana vinawezekana kujifunza bure kabisa. Tuna internet, zamani haikuwepo, tuna simu, zamani hazikuwepo, tuna makompyuta, zamani pia hazikuwepo, ilikuwa upate access mpaka uende sijui kwenye internet cafe, na ukirudi zamani kabisa hazikuwepo hata hizo internet cafe, you see. Kwa hiyo leo tupo nyakati bora zaidi ambazo zinahitaji wewe tu utulivu wako na muda wako na kuamua. Nataka kujifunza jinsi ya kufanya graphics. Trust me, huendi chuo chochote, unaweza kukaa kwenye kompyuta na ukajua. Ila sasa utafahamu basics na utafahamu vitu vingi zaidi, itategemea ukiendelea kujifunza zaidi utajua. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, ndio maana nasema huu ni wakati bora zaidi. Na kama huu ni wakati bora zaidi, basi ni bora mimi nichukiwe kwa vile mimi nilivyo kuliko mimi kutafuta kupendwa na watu kwa kufanya mambo ambayo sivyo, kwa sababu yatanipotezea muda na yana majuto makubwa sana mambo ambayo yanakupotezea muda. Amini usiamini. Tucheki jambo la sita. You cannot be lonely if you like the person you are alone with. Kwamba hauwezi kuwa mpweke kama unampenda mtu ambaye uko naye wakati ukiwa mpweke. Nani uko naye ambaye ukiwa mpweke? Ni wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo, somo hapa ni kwamba tunatakiwa tujifunze sana sisi kuwa our best company, sisi kuwa our best friends of our own. Sisi wenyewe, yani mimi mwenyewe niwe rafiki yangu mwenyewe, mimi mwenyewe niwe mtu ambaye nikiwa hata na mashida gani ya ushauri sijui nini, nijifunze kujishauri mimi mwenyewe, kukaa mimi mwenyewe. Na hata kama watu wote watanikimbia, watu wote wataondoka kwenye saiko yangu, nitabaki mimi mwenyewe. Ina maana mimi natakiwa nijipende mimi mwenyewe. Nikishajipenda mimi mwenyewe, nitakuwa na best company, kwa sababu huyo niliye naye kwa wakati huo ndio my best friend. Huyo niliye naye wakati huo ndio kila kitu ambaye ndio naweza nikaambiana naye siri zangu zote, kwa sababu ni mimi mwenyewe, hakuna mtu yote, siongelei watu wawili hapa. Lengo ni kwamba ujifunze sana kujipenda wewe mwenyewe, ujifunze sana kufanya mambo wewe mwenyewe, ujifunze sana kusimama kwa miguu yako miwili pindi unapokuwa umekosa company, umekosa support, umekosa watu wengine wa kukupigia makofi unapokuwa unafanya unachofanya. Unajua watu wengi wanapenda kufanya kitu fulani, anapenda watu dada na nzuri sana, sasa wewe ni noma, umetisha, si wewe bwana. No. Hao wanapokuwa hawapo, hilo group unapokuwa halipo, ujifunze sana kusimama wewe mwenyewe. Ndio maana you can never be lonely if you like the person you are alone with. Chukua hiyo. Tuangalie jambo la saba. Every person comes into your life for a reason. It may be a lesson or it may be a blessing, but it's all of value. Kwamba kila mtu anakuja kwenye maisha yako kwa sababu maalum. Kule juu kuna pointi moja nimesema kwamba huenda anayekuja kwenye maisha yako ni kwa ajili ya kukufundisha jinsi ya kujitegemea, jinsi ya kwenda peke yako, jinsi ya kuachana na vitu fulani na kufocus kwingine. Now, this point says kwamba kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anakuja kwa sababu fulani, kwamba everything happens for a reason, as well as every person that comes to your life, they do come for a reason. Now, what is that reason? Hiyo sababu ni nini? Inaweza kuwa it's a blessing au inaweza kuwa it's a lesson. Lakini zote zina faida, zote zina thamani. Sawa sawa. Kwamba mtu aliyekuja anaweza akawa ni baraka kwako, ni uzuri, ni faida kubwa sana kwako, mtu wa thamani kwako. Sawa sawa. Kwa maana mambo mazuri tu. Lakini yule aliyekuja akakuletea mambo mabaya, zikawa ajali, zikawa matatizo, ikawa mikosi, ikawa nini, baadaye mkaachana, kutana kwa maugomvi na matusi na nini. Pia naye kuna thamani ndani yake, kwa sababu yeye ni tatizo, ina maana atakuwa yeye sasa amekuja kama a lesson. Yeye ni somo, you see? Kwa hiyo sio pia kitu kibaya. Yaani yeye pia ni somo. Yeye ni unajifunza au unabahatika kupata kitu fulani, a blessing, au unajifunza, it's a lesson. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo huu, ina maana Hakuna option ya tatu. Hakuna mtu ambaye atakuja afu atakufanyia kitu kibaya afu kwamba asiwe a lesson. Kwa sababu huyo tayari sio a blessing na huyo ni a lesson, huyo ni somo, lakini kumbe ni somo. Somo linatutaka nini tujifunze. Kwa hiyo kama ni somo inatakiwa tujifunze hapo ndani kuna kitu fulani. Na formula inasemaje? Formula inasema kwamba kila tatizo huwa linakuja na mbegu ya suluhisho ndani yake. Oh, okay. So ukiwa kwenye matatizo mengi angalia kwa makini. Ila tatizo huwa ninachofanya mara nyingi linakimbilia kwenye brain, linakuvuruga, unashindwa kufocus, unashindwa kuona vizuri. Unaanza kutapatapa mapema. Ukitapatapa unapoteza focus kabisa. Fikiria mtu anayezama kwenye maji, anadondoka kwenye maji. Kwa mnaojua kuogelea mnafahamu hili kwamba the best way ya kuweza kusurvive kwa muda kidogo kwenye maji ni kutulia, kuwa mtulivu. Lakini ukianza kutapatapa, unakunywa, yenyewe tunaita vikombe. Utapiga vikombe vya kufa mtu, alafu muda sio mrefu kwanza nguvu zitakuishia kwa sababu unapambana sana. Labda ya mawimbi yanakupiga, mawimbi yanakupiga, wewe unaenda unajaribu kupambana. Wataalamu wa kuogelea wanakuambia mawimbi yanapokupiga, mawimbi yanapokupiga, unatakiwa wewe utulie. Yani just go with the flow. Go with the flow, yani kumbe mawimbi yanakupiga, you go like that, unatulia, tunakupiga wimbi linakupiga. Alafu wimbi likipita kukitulia, now swim. Ukiswim wakati wa wimbi unapoteza muda vibaya mno. The same way ukipata tatizo hata kwenye maisha, hata la kifedha kwa mfano, ukikosa utulivu moja kwa moja unaweza ukawa desperate, ukaanza kumwambia kila mtu, ukampigia simu kila mtu, ukamwambia kila mtu. Matokeo yake unatoa taarifa kwa watu ambao wengine hawawezi kunyamaza, au watu wengine ambao wakisikia tu jambo lolote ni lazima waliseme kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe umeamua kujidhalilisha ni kwa kuzungumza sana na watu wengi. Lakini ukitulia ndo utakuwa umeacha wimbi lipite likupeleke, you just go with the flow, you just go with the flow till it settles. Ikitulia sasa unaweza ukaangalia vizuri, ukamuona mtu sahihi, ni nani nimfikishie tatizo langu. Nafikiri iko wazi, tumeelewana. Hiyo ni pointi ya 7 muhimu sana ya kuzingatia unapokuwa kwenye matatizo magumu. Jambo la 8 ambalo linaweza kukusaidia sana unapokuwa kwenye matatizo na unahitaji kuendelea mbele, unahitaji kufocus na mambo ambayo yatakusaidia zaidi, ni kuachana na watu baadhi ambao wanakusababishia matatizo kwenye maisha yako. Sasa pointi kadhaa zilizopita kuna sehemu nimeongelea kwamba mtu kaondoka na wewe unabaki na stress za kumwangalia. Lakini unatakiwa ujitambue katika level ambayo uwe tayari wewe sasa kuona kwamba huyu hanifai. Huyu hanifai. Kwamba cutting people out of my life, it doesn't mean I don't like them. It means I respect myself. Haimaanishi ninapowaondoa watu kwenye maisha yangu kwamba labda mimi siwapendi, hapana. Lakini kuna muda inaonyesha kwamba mimi ninajiheshimu zaidi. Sitaki kujivunjia heshima. Kuwa na watu wengi ambao hatuendani nao mitazamo, hatuendani na tunachofikiria, hatuendani na tunachofanya, hatuendani malengo, hatuendani dreams, whatever. Kila kitu yani ukiangalia kuna watu wengi ambao hawaendani, lakini unakuta mpo tu, mpo tu, mnakaa tu, mnafanya mambo ya ajabu yasiyoeleweka kila siku. Ni muhimu sana kujitathmini na kuamua kuona kwamba watu fulani hawakufai kwenye maisha yako. Hapa niongee kidogo, sipendi au sisemi tuvunje undugu na watu fulani, kwa sababu huenda watu wengine wenye matatizo ni ndugu zetu. Kwa hiyo kuna namna tu fulani ya kuwaelewa na kuwaweka pembeni, kutowashirikisha sana kwenye mambo yako ambayo unajua yataleta mfarakano, lakini kuendelea kuwepo kwenye maisha yao kwa maana ya kuwapa yale yanayohitajika. Kwa mfano ni muhimu sana kuweka undugu wako karibu, watu ndugu zako karibu, yani kwa maana ya kuamiliana nao, kusalimiana nao, kuelewana nao, kufahamiana nini kinaendelea kwenye maisha yao, lakini sio kujuana sana. Kwa mfano wale kuna ndugu ambao unajua huyu ana matatizo sana, haifai kumkata kabisa, kuachana naye, hilo jambo sio vizuri. Lakini kuna namna fulani ukishamuelewa kwamba huyu ni tatizo, kwa hiyo kwenye project zangu nyingi sitamshirikisha, lakini tutazungumza naye mambo mengine. Ukitaka kwenda kwenye mambo mengine utaleta excuse zozote zile ili tuasiwe pale, lakini mengine yote mnaweza kumshirikisha. Unapata shida zaidi kwenye hilo, tuwasiliane, tunaweza tukazungumza zaidi kwamba unawezaje kufanya kitu kama hiki. Sawa sawa. Hilo ni jambo la 8. Yep, so tunakwenda kwenye jambo la 9 ambalo linaweza kukusaidia sana nyakati ambazo unakuwa umegubikwa na matatizo mengi na unahitaji kuendelea mbele na maisha yako. Pointi hii inataka kufanana kidogo na iliyopita. Yenyewe inasema kwamba this is insanity, kwamba holding on to things that you cannot change, you need to let go. Ni sawa kama vile marafiki, naposema kwamba marafiki au watu ambao yani unaona kwamba you cannot change.
Kuna watu bana, sikiza, huyu anafanya hivi, unafanya hivi, bana bana bana, hivi unafanya hivi, bana tukutane mfano kila siku anachelewa hivi na hivi na hivi. Baadaye unaona hawa watu mimi siendani nao, unaamua kuachana nao. Sawa sawa. Kwa hiyo insanity kwamba wenda wazimu, kwa maana nyingine pia ipo nyingine nitakwambia. Kwa maana nyingine pia ni kwamba it's holding on to things that you cannot change, kuendelea kushikilia vitu ambavyo huwezi kuvibadilisha. Yaani umeshaona kabisa kwamba hapa hiki kitu siwezi kukibadilisha au watu hawa siwezi kuwabadilisha, lakini bado unaendelea kuwakumbatia, unaendelea kushikilia, ina maana umechagua kushikilia matatizo. Ile maana nyingine nilikuwa naizungumza ya insanity ni ile ambayo tumeizoea sana, huenda unaifahamu pia kwamba insanity is keeping doing the same thing while expecting different results. Kwamba wenda wazimu ni kuendelea kufanya kile kile au kushikilia kitu kile kile huku ukitarajia matokeo tofauti. Ya unafanya kitu kile alafu unatarajia matokeo tofauti. Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo pia leo tumeongeza nyingine kwamba insanity is holding on to things that you cannot change. Kuendelea kushikilia vitu ambavyo wewe huwezi kuvibadilisha. So chukua hiyo pia, itakusaidia. Jambo la 10 na la mwisho ambalo linaweza kukusaidia sana unapokuwa kwenye matatizo na unahitaji kuendelea mbele ni kwamba create a life that feels good on the inside, not just looks good on the outside. Tengeneza maisha ambayo yanakufanya wewe ujisikie vizuri kuanzia ndani, kwa ndani. Yani you feel good kwa ndani. Usikae busy tu kutengeneza maisha ambayo yanaonekana vizuri tu kwa nje. Ni rahisi sana kuwaridhisha wapita njia kwamba nyumba yenu nzuri, ina rangi nzuri, inang'aa sana, imepakwa rangi na vioo na maua ya kutosha. Lakini ndani kuna nyufa, hakuna rangi, hakuna kapeti, kuko ovyo ovyo, kuna vumbi, kuchafu, kumekaa shagara bagara. Lakini kila siku mnatoka nje, mnafagia, mnatoka nje vizuri, mnang'aa, nguo zenu zimepigwa pasi vizuri, manukato. Na wapo watu wengi tu wana maisha haya, lakini maeneo wanayolala kabisa ndani ukuta kuko ovyo. Sasa hili kisaikolojia liko ni jambo pana na lina maana nyingi sana. Achana tu na mambo ya kimazingira. Kwa mfano, nikisemea mfano wa nyumba mara moja inaeleweka haraka zaidi, kwa sababu huenda ni sisi au ni marafiki zetu au ni watu tumeshawaona kwenye jamii tunazoishi kwamba wako tayari kutuonyesha kwamba wao ni wazee wa kutupia vitu vikali, vitu vikali. Yani wao nguo zinamata zaidi kuliko mambo yao mengi ya ndani au mambo yao ya msingi zaidi. Hata ni tofauti kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa, kwamba watu wengi wenye mafanikio wanakuwa hawajali sana thamani ya mavazi wanayovaa. Na haimaanishi wanavaa ovyo. Don't quote me wrong. It means wanajua tu wanavaa kitu ambacho kitawastiri vizuri na kinakuwa it's okay. Lakini watu ambao sio wa mafanikio wako busy zaidi, wanataka kuonyesha ulimwengu kwamba wao ndio wanavaa kila kitu, wanaenda na fashion, wanaenda na trend, wanavaa hivi. Hata kuna picha moja iliwahi kuonyeshwa, yuko Bill Gates amesimama na Mark Zuckerberg mwenye Facebook, wamesimama, alafu pale chini wameandika ile thamani yao ya fedha, yani wanazomiliki zote kwa pamoja. Lakini kuna mtu huku kipato chake yani hata cha mwaka mzima ukipiga yani do, lakini lebo ya vitu alivyovaa yani hatari, yani kavaa vitu vya hela nyingi, shingoni unakuta kavaa labda 400,000, shati yake labda 100,000, saa anayovaa labda ni 250,000, raba sijui ngapi. So you see, kwa hiyo hiyo ndio tofauti kwamba tusiwe bize sana kutengeneza nje tukasahau kutengeneza ndani. Kwa hiyo jibu lake hapa ni kwamba tuanze kutengeneza maisha ambayo yatatufanya tujisikie vizuri kwa ndani, sio tu kutengeneza nje. Kwa sababu once ndani kukishakaa sawa, ni rahisi sana nje kukakaa vizuri automatically kwenyewe, kwa sababu kunaenda kwenyewe kutakuwa kunaenda vizuri, kwa sababu ndani tayari umemaliza. Lakini ukishatengeneza nje, kwanza siku zote utakuwa unaishi kama mtumwa. Kwa sababu gani? Hutaki kabisa watu wanaoona ile picha linaloendelea nje, hutaki hata mtu asikie ndani kukoje. Kwa hiyo utakuwa always unaishi kama mlinzi kuhakikisha. Kwa hiyo siku labda ukiugua unahitaji msaada, inabidi watu waje wakuone, oh, aibu sasa. Kwa sababu wataona uhalisia. Kwa hiyo naamini kwamba tumejifunza mengi sana katika mambo hayo 10. Niambie lipi ambalo wewe limekugusa zaidi, na kama yapo ya kuongezea zaidi ya haya 10, wewe shusha hapo chini, yawe 20. Wewe shusha hapo chini, yawe 20, yawe 15. Mimi nitafurahi, nitayasoma yote na Tutajadiliana hapo chini kidogo, na kama kuna chochote usisite kuniambia. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kufuatilia, usiache kucomment, kulike na kushare kwa mtu mwingine ambao unaona hii inaweza kumsaidia. Till next time.